Tunakwenda kujadili swali hili la mpango mpya wa dunia. Kama tulivyoona katika Ufunuo sura ya 17, wafalme wa dunia wanatoa nguvu zao kwa yule mnyama. Na fungua za damu hii, Malachi Martin anatuambia kwamba mwanasiasa mkubwa sana ulimwengu ni Papa. Anasema katika safari yake ya kwenda Poland vigumu miaka 8 baada ya uchaguzi wake, anazungumzia milenia. Yeye akawa mtu wa kwanza kwa wachezaji watatu kuingia katika usiasa mkubwa. Papa John bila kujitetea anasema kwamba ni mwanasiasa mkubwa wa wakati wetu na anabakia huyu ndiye mtendakazi mkubwa wa matendo haya ya sasa. Huyu ndio Papa John akiwa na Watlailatero, na hapa alikuwa pamoja na Bnei Brit, na hii ni picha moja akiwa katikani akiweza kuongoza wanasiasa wakubwa ulimwenguni. Hiyo ndiyo maana ya mambo haya. Tuliona katika sura ya 17 ya Ufunuo kwamba ukiona watawala wa dunia wakitoa nguvu zao kwa Papa, huyu ni Lech Walesa akiweza kupewa zawadi kwa sababu ya kazi yake. Mkutano wa Gorbachev na Bush, anasema kwamba huyu Gorbachev ndiye atakuwa mlango wa kufikia uhuru wa millennium, na walikuwa wanajenga dunia mpya. Anasema kwamba ni vigumu kwamba tuwe na mpango mpya duniani ambapo nchi zote zitakuja, na ni Marekani ndiyo inayo tajriba ya kuweza kuiongoza. Kwa hivyo wanataka kutengeneza mpango huu duniani. Ufunuo 13 nasema kwamba yule mnyama anayetoka katika nchi ndiye anayefanya mambo haya, na Bush anakiri kwa mwaka 900 akaweza kupata tuzo ya amani kwa kupoteza nchi yake, akawa mtu wa mwongo. Na alama ya zamani ambayo ni alama za kimasoni ambaye ni himaya ya Ujerumani ya Mashariki, Ujerumani ikaweza kuondolewa na ukomunisti ukaweza kuondoka. Habari za Pretoria 999 Agosti 20 nasema mkutano wa kilele ambayo nchi 63 ambazo zilikuwa zinazungumzia uhuru wa kisiasa, na Fidel Castro anatoa ishara ya kimasoni. Yuko hapa na upapa. Na nchi hizi ambazo zinaonekana kama ni kinyume ya mambo haya, wako kinyume tu kwamba wanacheza mchezo wa kihegeli, yani thesis na kinyume, lakini nyuma ya pazia wote ni wa klabu moja ambayo inashangaza. Tumeweza kuthibitisha Fidel aliweza kusukumwa sana na baba wa Kijesuiti Armando Lorente na Armando de Castro. Fidel alikuwa ni mwanachama mkubwa wa shirika la Explorers ambayo inafanana ile ya kiskauti. Wakati ambapo harakati za kimle zilipoinuka, na utapata kwamba Wajesuit walikuwa wanapatikana katika nafasi ya mshauri, na katika nchi ya Cuba ni baba Armando Lorente ndiye aliyemsukuma sana. Sahau wazo kwamba Cuba ilikuwa inapambana na Papa, ni Mjesuit ndiye alikuwa nyuma ya pazia wakicheza mchezo huu wa kinyume. Na wakati ambapo madikteta walianza kuangua katika Romania, Panama, madikteta hao waliwekwa ili kujenga mfumo wa hofu na machafuko, na kisha waliondolewa na watu wanafurahia ya kuweza kutoa uhuru wao ya kiraia. Tumeweza kuona video hii hapa ambapo Papa anapata heshima kutoka kwa Bill Clinton kwa jukumu lake la kumaliza himaya ya kikomunisti. Mwanamke mwandishi anasema kwamba watu wengi wamekuja hapa kumtazama na anaweza kuwapungia mkono. Askofu Mkuu Regeli yuko pamoja na Pamba na anamshika mkono wake. Anasema kwamba tunakuheshimu kwa kuongoza mapinduzi ya maadili ya huko Uropa, na Urusi wa zamani, kukomboa mamilioni ili waweze kuishi kwa fahamu zao, bali sio kulazimishwa, na kutukomboa kutoka katika hofu ya vita vya nyuklia. Mtakatifu wewe, kwa niaba ya watu wote ambao tumejikusanya hapa leo, kwa niaba ya watu wote wa taifa hili letu tunalipenda, tunakukaribisha tena Marekani. Mwandishi huyu akisema, mabibi na mabwana, Mtakatifu Paulo wa Pili na makamu wa rais wa Marekani na askofu mkuu. Papa alisema kwamba jumuiya ya Ulaya imetumwa na mbingu. Jambo la kushangaza. Konrad Adenauer ambaye alikuwa ni kansela wa Ujerumani wakati huo ambapo mashauri haya yalikuwa yanafanywa, aliweza kutangazwa kama mtakatifu, kwamba alifanywa mtakatifu kwa kazi yake. Papa alisema kwamba Umoja wa Ulaya umetumwa na mbingu na akawa mtakatifu, wakafanywa watakatifu. Ili kuleta Umoja wa Ulaya walikuwa na Maastricht. Maastricht ni mji mdogo wa Kikatoliki katika nchi ya Kiprotestanti ya Uholanzi, na mfano huu ulikuwa wa kuvutia, nyota 12 ambayo inawakilisha nyota 12 na iliyo katika kitabu cha Ufunuo, ambayo wanamwekea Maria badala ya mwanamke yule aliye katika nyeupe. Na inashangaza kwamba Umoja wa Ulaya ilitoa bango ambayo iliweza kutangazwa huko Ulaya, ambao waliona mnara wa Babeli ukiwa unajengwa. Uliweza kutangazwa pale Ulaya, na nyota zile zilikuwa juu chini ikiwakilisha mbuzi wa Mendes. Yaani huu ni ushetani. Huu ni mara mpya wa Babeli. Na mwanasiasa mkubwa huko Ufaransa alisema kwamba tunajenga Babeli mpya, ambao waliweza kusisitiza na bango hili, na walisema kwa muda huu tutafanikiwa. Bunge jipya ya Umoja wa Ulaya umejengwa kama mnara wa Babeli, na kwa kweli iko na maandishi ndani yake inayosema mambo haya, na ina jukwaa hizi hapa ambayo inatoa mfano kwamba iko chini ya ujenzi. Hii ni kiburi. Hii ni kitambulisho cha Umoja wa Ulaya, na ukiangalia pale nyuma na kuiweka juu chini utaona nini? Utaangalia mbuzi wa Mendes. Pembe zimeweza kubadilishwa ili kutoa mfano mwingine wa kiti cha ulimwengu, lakini ndani makala ya usoni ni ya mbuzi na ni wazi, utaweza kuitazama, na inamaanisha nisiweze kusema jambo lolote kuhusu jambo hili. Tukiangalia wanasiasa wakuu wa Ulaya, wale ambao wana majukumu makubwa katika umasoni ni wamasoni, wanasalimiana kimasoni. Huu ni Schroeder na Kohl, ambao wakionyesha kwamba ni mason anayechukua hatamu na mason mwingine akiondoka. Jinsi ambavyo tulivyoona kwamba Kerry ni mwanachama wa Skull and Bones katika nchi ya Umarekani, na rais wa sasa pia ni mwanachama wa hicho kikundi, na basi haimaanishi nani atakayeshinda. Kwa hivyo hapa wamason wanabadilishana namna ya kidole. Mfumo huu wanaonyesha kwamba ni wanachama wa mfumo ule ule. Wakati Urusi ulipoanguka, nembo mpya iliyopitishwa ilikuwa hii, ni tai mwenye vichwa viwili, ikimaanisha nini? Vichwa viwili hivi vinawakilisha umasoni, na hivyo basi inaonyesha kwamba nani anayeongoza. Malkia na wafalme wa ulimwengu, jinsi ambavyo tumeona, ni wamasoni wakubwa na wako chini ya Papa wa Kirumi. Na Uislamu tuliweza kuona hotuba nzima kuonyesha siri ya dini ya Uislamu na dini ya Ukatoliki, kwamba nyuma ya pazia wanadhibitiwa na vyama vya siri na wana lengo moja, na lengo lao moja ni kuwa chini ya Rumi. Je, vita hivi ni kuhusu nini kuhusu Uislamu? Na je, hawa watu ni kina nani ambao wanavuta kamba hizi ulimwenguni? Na kwa nini watu wanasuguliwa kutoka kwa wana mitindo na wakina Bono na viongozi wa kisiasa Kila mmoja anaonekana akimsujudia huyu Papa Kaisaria. Kutoka mashariki hadi magharibi, ulimwengu wa Kiislamu umeanzishwa kama synthesis katika udini na kuweza kusuguliwa na Uyudea, na kutokana na hili kutatokea na kuungana ambao watakuwa na muungano. Hii ni tovuti hii iko hapo chini, na hii hapa ni iko wazi kabisa inachotuambia ni kina nani, wakina Art Vespa, Carnegie, Dupont, Ted Kennedy. Hawa ni Illuminati wa siku zilizopita na leo. George W. bila shaka ni mwanachama wa Fuvu na Mifupa, yani Skull and Bone, na ni shirika dogo la sura ya 322 ya shirika ya Ujerumani. Wakina Bundy, wakina Freeman, wakina Hillary Clinton na wakina Rockefeller, Rothschild wake na Wallenberg. Hawa ni wenye mabenki makubwa, wana mapatano, wakina Carrington, Jimmy Carter na wakina Richard Holbrooke. Hawa ni wa Freemason wakubwa, ama ni Knights of Malta ama Mabilderberg ama kamati ya 300, na ni kilabu ile ile. Tukiangalia kwa wakina Franklin D. Roosevelt, Cecil Rhodes na hao wengine wakubwa wakina Stalin, hata Hoover, wote wana muungano. Ukiangalia Lenin alikuwa ni mwanachama wa Grand Orient Lodge. Kuna Willy Brandt, Winston Churchill. Tumeona mambo haya hapo awali. Ukiona wakina Francois Mitterrand, wakina huyu amekufa, Yitzhak Rabin ni mwanachama huyo huyo. Hawa ni watu wa kushangaza hawa, wakina Shimon Peres, Ronald Reagan. Nilikuonyesha Gerald Ford akiwa na saini yake, akiweza kusaini kwamba alikuwa mwanachama wa Kifrimason wa shahada 33. Niliweza kuipiga picha mimi peke yangu. Wakina Carter na hawa wanasiasa wakubwa duniani, wakina Schroeder, wakina Gorbachev. Hapa pia Saddam Hussein yupo akitajwa kama ni mwanachama wa Kifrimason. Jambo hili sio la kawaida. Wakina King Hussein, Al Gore, Tony Blair wapo katika mfumo huu. Hebu mtazame Saddam Hussein hapa. Hii ni picha yake Saddam Hussein, na hii picha yake iliweza kuweka katika televisheni wakati wa vita. Wakati wa vita jinsi alivyoonekana. Na wanasema kwamba katika hatua hiyo hawakuwa na uhakika kama ilikuwa umerekodiwa kabla. Na wanasema kwamba ikikuwa ni watu wa ndani wanajua ni nini kilikuwa kinafanyika. Kuna uvumi wa kuvutia kuhusu mtu huyu. Hebu angalia uso wake na angalia kwamba hana ndevu, na CIA na vyama vya siri vya Uingereza ulisema kwamba ilikuwa ni ule mara mbili, kwamba inayoitwa double, na ni taswira ilivyo, alionekana hivi, hakuwa na ndevu. Operation Iraki Uhuru, Saddam mara mbili. Kiongozi wa upinzani anasema kwamba Hussein alikufa na kansa katika mwaka wa 99, iliweza kuwekwa katika mwaka huo, na huyu Al-Assad anaamini kwamba Saddam alikufa katika mwaka 99, na anasema kwamba alikufa kwa sababu alikuwa na kansa ya tezi, na kuanzia mwaka wa 99 anaweza kuonyeshwa picha yake tu. Hii ni hadithi ya kushangaza. Ikiwa basi Saddam Hussein alikuwa amekufa, na ikiwa basi sisi tulikuwa tunaona ni hadithi tu, basi watoto wake ndio walikuwa wanatawala, na hivyo basi watoto wake walikuwepo na wake zake. Na inashangaza kwamba wakati vita vilivyotokea, Uingereza na Marekani zilienda pale, na mke na mtoto wa Saddam Hussein, kuacha wale wawili waliokuwa wanaongoza, waliweza kuchukuliwa na wakaweza kupata uhamisho katika nchi ya Uingereza. Kwa hivyo nchi ambayo inashambulia wanachukua familia tena ya Saddam na kumfanyia uhamisho wa kisiasa katika nchi ya Uingereza. Jambo la ajabu. Ikiwa basi alikuwa amekwisha kufa Na hivyo basi wanaweka picha zake tu, na kwamba walikuwa wanatawala kupitia wanawake, na wakionyesha hawa watu wawili waliopigwa risasi ambao hatujui ni kina nani. Je, hatujui kama ni kweli ama uongo. Licha ya kumbukumbu ya kadhaa, shirika la ujasusi wa Marekani uliweza kujua kwamba waliweza kuchukua kanda mbalimbali. Lazima tuweze kutafiti kitu alichokuwa nasema, kama huyu mtu alikuwa ni Saddam Hussein. Huyu alikuwa ni waziri wa ulinzi wa Uingereza. Na pia yule wa Marekani anasema kwamba nadhani kwamba kuna mashaka kuhusu kama mkanda huu ni wa moja kwa moja au ni wa matukio ya hivi karibuni. Kwa hivyo watu hawa wote waliweza kuuliza maswali kwa masuala haya. Kisha baadaye wakapata kwamba Saddam Hussein alipokuwa amejificha, na wakamkamata huyu mtu na kuwaonyesha katika televisheni ya taifa, na baadaye baada ya haya hatusikii yoyote. Na ana ndevu kubwa mno, yani ndevu kubwa mno. Hapo awali, iliyo picha yake ya hapo awali hakuwa na ndevu, lakini hapa tunaona ana ndevu nyingi. Huyu bwana alikuwa na mbolea ya ndevu. Huyu bwana angekuwa tajiri sana ikiwa angeuza mbolea zake hizi ili ndevu zake ziwe kubwa hizi. Walikuwa wanatumia picha nyingi na hatujui ni nane, na kusema kwamba walifanya vipimo vya damu, hatuwezi kuamini maabara ya wakati huo. Na anatajwa kama Freemason wa shahada ya 33, na kuna masuala mengi kuhusu bwana huyu na hakuna ushahidi ila tu familia yake iliyo salama huko uhamishoni. Ufalme, kuna mkuu wa Uholanzi, huyu alikuwa ni mkuu pia, kwa mwanachama huyo Beatrice, na mkuu Batin, malkia bila shaka, mkuu Philip ni wana Freemason wakubwa, Mengele wakina Disney ni wanachama. Dunia inaendeshwa na watu hawa. Huyu ni Duke wa Kent akiweza kusalimiana kimasoni, na yeye ndiyo Grandmaster, yani mkuu wa Freemason. Yeye ndiyo Freemason sana. Kwa hivyo, kwa sababu mkuu hawezi kuwa Grandmaster, huyu ndio mkuu wa kimasoni. Huyu ndio mlusiferi mkubwa katika nchi kwa sasa. Viongozi wa kisiasa Bill Clinton na hawa wote tumeweza kuwashughulikia, hatutarudia tena na tena. Jesse Helm, Goldwater, Al Gore na hawa watu wote. Na nimeweza kutoa chanzo, na kuna vitabu vingi ambavyo vinazungumzia mambo haya na majina haya. Kwa hivyo kila mtu hapa ambaye ni mkuu duniani, mtu yeyote ambaye anaendesha nyanja ya kisiasa ni anashiriki katika shughuli hizi za siri. Tuliona katika hotuba ya Ufunuo sura ya 17 na 13 jinsi kutakuwa na muungano mtakatifu na jinsi ambavyo Marekani hatimaye itakuwa nguvu zaidi ya kuweza kuendekeza mpangilio mpya wa dunia. Mkutano wa Gorbachev aliweza kumtaja kama lango la milenia ya uhuru, jinsi ambavyo unaweza kumbuka, na mpango uliweza kutolewa na harakati hii ya kufikia mpango mpya wa dunia. Hebu tutazame video hii ya George Bush na ana kitu cha kusema kuhusu jambo hili. Taasisi za uhuru imeweza kulala bila kutenda jambo lolote. Umoja wa Mataifa unaweza kutoa maisha mapya. Taasisi hizi zina jukumu muhimu ya kuleta mpangilio mpya duniani, utaratibu ambao hakuna taifa ambaye itaweza kutoa kuhusu uhuru wake, itakuwa inatawaliwa na sheria badala ya kutumia nguvu. Kwa hivyo anasema kwamba mataifa yote hawana haja ya kutoa uhuru wao, lakini tunawataka wawe katika mpango mpya wa dunia. Kimsingi hivi ndivyo anavyosema kutoka kwa wenyewe. Na kisha tukio hili kubwa likaweza kutokea na kukawa na vifo vingi. Jambo la lisilo la kawaida likatokea. Lakini kabla hatujafikia jambo hivi, hebu tuangalie historia kuhusu mambo haya. Nchi ya Marekani ilikuwa na tatizo kwamba ilikuwa inataka kuanzisha sheria ya kupambana na ugaidi, lakini hapakuwa na ugaidi halisi katika nchi ya Marekani. Na kisha kwa ghafla jengo katika mji wa Oklahoma Aprili 1995 ikaweza kulipuliwa na vilipuzi, na wakaweza kumtaja Timothy McVeigh ambaye alitenda kazi peke yake na kuweza kuangamiza jengo hili kwa kuleta gari lililokuwa na vilipuzi na kuweza kulipua jengo hilo. Na ndani kulikuwa kuna wanawake na watoto wadogo, na kama kuna kitu cha kuhurumia basi hiyo ni moja yao hakika. Hebu tuangalie nini kilichotokea. Mwandishi wa habari anasema kwa njia ya mamlaka ya shirikisho kwamba bomu ya pili lilipatikana katika jengo hili la shirikisho la Oklahoma, na kulikuwa kuna mlipuko saa 3 asubuhi na kulikuwa kuna uharibifu mkubwa. Na unapoangalia kwamba bomu ya pili iliweza kupatikana na kuweza kuharibiwa, na ya tatu ambacho wanailishughulikia sana, ya pili na ya tatu vilipuzi hivi unaweza shangaa kwamba zilikuwa ni kubwa kuliko ile ya kwanza. Bomu ya kwanza iliyo katika jengo la shirikisho iliweza kulipuka, na utaona hivyo. Kwa hivyo utasikia hapa kwamba katika television taifa kwamba bomu ya pili iliweza kulipuka na ndivyo ilifanya uharibifu huo. Kulikuwa na ya tatu waliopata katika jengo hiyo. Ripoti rasmi inasema hivi kwamba kulikuwa kuna gari nje iliyokuwa na mabomu. Sikuwa pale, sikuwepo pale, hivyo basi sitasema kama hakimu kuhusu mambo haya. Nitaweza tu kusema kile ambacho ripoti ilitaja na habari ilisema nini, kisha basi tutauliza maswali na wewe utapata jibu nini kilifanyika pale. Timothy McVeigh anasemekana kwamba alitenda peke yake na kwamba aliweza kuilipua eneo hili, lakini mashahidi wanasema kwamba waliona watu wawili na waliona gari hili siku ya hapo nyuma na ilikuwa na nambari ya usajili, lakini jengo hili lilipopasuka hakukuwa na volcano wakati sehemu ambapo gari lilipolipuka. Na ikiwa gari linalipuka nje ya jengo kunakuwa na shimo, na hivyo basi jengo lile linalipuka kwa ndani, lakini jengo lile lilipuka kwa nje. Hiyo ni kusema kwamba ni kifaa kilichokuwa ndani, jinsi ambavyo ulisikia pale. Kwa hivyo ili kuleta uongo huu, wanasema kwamba kulikuwa kuna lori, na watu wanasema kama kulikuwa kuna lori basi kulikuwa kuna mabaki yaliyofanyika, kwa sababu mlipuko haumalizi kila kitu katika lori. Kwa hivyo basi kuna vipande viubakia, hakuna kitu kilichobakia. Hatimaye shinikizo lilipokuwa kubwa kwamba kuna mwana CIA mmoja alipokuwa akikimbia akaweza kupatikana na Excel ya nyuma ya lori na akaipata. Lakini tatizo lilikuwa kwamba je, utajuaje kwamba Excel hii ni ya lori lile? Basi wakapata namba ya usajili, na kwa bahati nzuri kwamba nambari ilikuwa katika Excel ya nyuma. Hakuna eneo lolote duniani ambapo nambari ya usajili unaipata katika Excel ya gari. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la ajabu. Lakini huyu bwana ndiye aliyetajwa kama mtu pekee. Lakini kuna tuhuma nyingi kuhusu mlipuko huu, na halafu kampuni ikapata mkataba wa kuweza kujenga jengo hili na ulikaribiwa ili kusiwe na upelelezi zaidi, ili tuweze kuona nini kilichofanyika. Basi tukio jingine likaweza kutokea, yani minara hii miwili. Ndiye nini lilifanyika katika baada ya tukio hilo la kwanza? Baada ya hiyo, taifa la Marekani baada ya siku 5 ukaweza kuweka sheria ya ugaidi, na sheria hii ikampa mamlaka rais wa Marekani kwamba angeweza kuiondosha katiba kwa muda wowote, lakini haikumpa nguvu kama Marekani ingeweza kuingia katika nchi yoyote katika ulimwengu na kufanya jinsi ambavyo inapenda. Kwa hivyo ilihitaji sheria jinsi ambavyo ilivyofanyika katika Pearl Harbor.
Lazima kungekuwa na jambo ambalo lingetokea. Basi tukio likaja, na hivyo basi Twin Towers, yani magorofa yale mawili, Rais Bush akiongea kwa Umoja wa Mataifa Novemba 10 mwaka 2001. Ni lazima tuseme ukweli kuhusu ugaidi. Hebu tusiweze kukubali njama hizi na nadharia juu ya mashambulizi ya Septemba 11. Uongo ambao unajaribia kuhamisha lawama kutoka kwa magaidi mbali na wenye hatia. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza kwamba George Bush hapa anasema kwamba tusivumilie njama na nadharia ambao unahamisha lawama mbali na magaidi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi waliweza kuamini kwamba kila kitu hakikuwa sahihi na mambo haya. Hebu tuangalie jinsi ambavyo waligonga. Ilipotokea ndege ya kwanza ilipiga, kuna bwana utaangalia kwamba maisha yako yatabadilika na kwamba yatabadilika milele. Marekani haitabakia jinsi ilivyokuwa. Na tumeweza kujiandaa kuhusu mambo haya, na ni jambo ambalo Homeland imefanya. Kitu ambacho tuko nacho hapa, tuko na filamu ya ndege ya kwanza lilipopiga gorofa hili. Inamaanisha kwamba kulikuwa kuna nafasi ya kurekodi. Haraka ndege ya pili ikaipiga. Hata viongozi wa Taliban walipokuwa na kataa kuhusu mambo haya, mwanahabari wa Kiarabu alinukuliwa na Associated akisema kwamba wafuasi wa Osama bin Laden walionya wiki 3 kwamba wangeweza kufanya mashambulizi haya. Mkuu wa usalama wa idara ya moto aliniambia kwamba aliweza kusema kuna bomu ndani pale. Aliweza kuwaondoa watu wake ndani na akasema kwamba kulikuwa kuna mlipuko mwingine, na anasema kwamba kuna mabomu yaliyotiwa ndani. Dakika 45 baada ya kuingia pale, kulikuwa kuna mlipuko ambayo ilikuwa katika eneo lile la moto, na jengo lote likaweza kubomoka na likaweza kujaa moto, na kila mtu akatoka mbio. Nilikuwa katika hatua 5 hivi na nikasikia milipuko na nikaona jengo lilipotoka likiweza kuanguka. Na kwa ghafla kulikuwa kwa na kama mlio wa risasi, na ghafla mlipuko mitatu mikubwa tukasikia. Kwa hivyo walioona mashahidi walisikia milipuko bang bang, na kulikuwa kuna milipuko mingine, na kisha jengo lile likaanguka. Wataalamu wa uharibifu wanasema kwamba hivi ndivyo inavyotokea katika uharibifu wa kudhibitiwa. Unapoona ndege lilipoigonga, kulikuwa kuna moto mkubwa, na moto huu ulikuwa ni ule wa mafuta ya ndege ndani ya ndege. Kwa hivyo hakukuwa kuna kitu kilichokuwa kimebaki ili kulipuka. Kilicholipuka je ni nini? Hiyo ndio swali. Ukiangalia jinsi jengo hili limejengwa, utaangalia Twin Towers na kuna majengo yaliyokuwa yanaizunguka, na majengo haya yalikuwa yameharibiwa kidogo tu ama hayakuwa yameharibiwa kamwe. Na baadaye kulikuwa kuna njia, na baadaye jengo lingine, yani jengo namba 7. Na jengo hili liliweza kushushwa baadaye licha kwamba hakuna kitu kilikuwa kimeligonga na hakuna kitu kilichokisababisha. Je, nini kilichofanya jengo hili kuanguka? Angalia kwa ukaribu. Masaa baada ya kugonga hile jengo, jengo lingine linaanguka. Hili ni la 7. Utaangalia likishuka na mlipuko huo. CIA wangekuwa katika ndeno hilo, lakini waliweza kuondoka katika jengo hili wakati ambapo mambo haya yalifanyika. Je, nani angekuwa katika jengo hili? Ni wa CIA ndio wangekuwa katika jengo hili, lakini walikuwa wameondoka, na masaa 8 baadaye jengo hili linashushwa.
Namna ya kudhibitiwa. Sasa hakuna kitu kilichogonga jengo hili, na haya ndiyo masuala ya ajabu ambayo lazima tuyazingatie. Baada ya mambo hayo, kukawa na mwitikio wa kutoka Canada. Kiongozi wa Canada anasema kwamba kulikuwa kuna azimio la Umoja wa Mataifa jana usiku kuleta mpango mpya duniani ambayo itakuwa bora kwa ajili yake. Mambo haya yalikuja katika siku moja na usiku ukaweza kutuangukia duniani, dunia ambapo uhuru wenyewe uliweza kushambuliwa. Kwa hivyo wa Canada walisema kwamba jambo hili litaleta mfumo mpya duniani kama jinsi ambavyo ilikwisha kuamuliwa katika Umoja wa Mataifa baada ya mkutano. Gary Hart alisema nini? Kuna mabadiliko ya rais wa Marekani kutumia janga hili kutengeleza mambo ambayo baba yake alisema mara moja na haijatumiwa tena, kwamba tuwe na mpango mpya wa dunia. Maisha yako yatabadilika, lakini ya watoto wako itabadilika milele. Marekani haitabaki kamwe. Tumekuwa tukijiandaa kuhusu jambo hili na tumekuwa na mtamko ya rais na ni mradi wa ulinzi wa nchi. Tumekuwa katika namna ya vita. Hata kama viongozi wa Taliban wanakataa mambo haya, huyu mwanaandishi wa Kiarabu alisema kwamba ati wafuasi wa Osama walionya wiki 3 kwamba kungekuwa na mashambulizi haya. Mkuu wa usalama wa idara ya moto wa Marekani aliweza kupata kwamba kulikuwa na bomu ndani na akataka kuwaondoa watu wake ndani, lakini kulikuwa na mlipuko ndani. Inatosha. Tumeweza kuona majengo haya yakishuka. Tumesikia kwamba wakati mambo haya yalikuwa yanafanyika kwamba Wamarekani walikuwa wametaja wakosaji kwamba wa magaidi 25 na njama nzima ilikuwa imetatuliwa katika baada ya matukio haya kuisha siku hiyo, na ilikuwa ni upelelezi mkuu wa mambo hayo licha kwamba ilikuwa inatokea. Hebu niseme hivi, sikuwa pale, kwa hivyo nataka tu kuambia na nini watu walisema kuhusu mambo haya katika ulimwengu ambacho kimechapishwa na ni kweli ambayo haiwezi kukataliwa. Sitahukumu kwa sababu sikuwepo. Hebu wewe amua kuzingatia ukweli huu. Hii ni hadithi. Wanasema kwamba magaidi walikuwa kutoka nchi za Kiarabu na wanataja majina yao na abiria waliokuwa katika ndege hizi ambazo zilikuwa ni za United Airlines. Na yule mtu aliyefanya mambo haya ni bwana anayeitwa Atta, ambaye anatambulishwa kama yeye aliyepata maelekezo juu ya kurusha ndege. Na baadaye walipotoa majina haya, kukawa na kelele kutoka katika nchi za Kiarabu kwa sababu 5 kati ya magaidi hao waliotajwa walikuwa hai na wasingekuwa kwenye ndege. Jambo la muhimu sana, walikuwa hai na basi wasingekuwa ndani ya ndege. Je, walijuaje hata ndiye aliyetekeleza mambo haya, kwamba alipokuwa njiani kuelekea uwanja wa ndege kwamba aliweza kuacha nyaraka zake ndani ya teksi iliyokuwa inamsafirisha? Kwa hivyo alikuwa na nyaraka zake. Je, ni gaidi gani ambaye anaweza acha nyaraka zake nyuma? Hatua ya pili ambayo ni ya kuvutia, wanasema kwamba wana ushahidi kwamba yeye ni mtu aliyeandika barua ya kujiua. Hii ni jambo la kweli, hii imeweza kuchapishwa. Sitengenezi mambo haya, yapo na ni kweli, utaamua wewe peke yako. Akaandika barua ya kujiua, na barua hii aliweza kuingiza ndani ya begi lake, na baadaye akawapa wale wapekuaji begi hiyo. Je, ni mtu gani huyu ataandika noti ya kukufa na baadaye ikaweza kuharibiwa kwa ndege? Jambo la kushangaza ni kwamba wana Barua hii ya kufa, lakini kwamba je, wangepataje barua hii? Na wanasema kwamba ati ghafla ati ndio begi tu iliyosahauliwa kuwekwa ndani ya ndege, na hii ndio wana kumbukumbu hiyo. Je, walijuaje ni magaidi wa Kiarabu? Na wanasema ni kwamba ati pasipoti ilianguka kutoka katika ndege hiyo, na ilikuwa ni pasipoti iliyoungua ambayo iliweza kumtambulisha gaidi mmoja. Jambo la kushangaza hili. Wakati ndege hizi zikiwa na kulenga mzuri na ikaipiga yale majengo, zile box nyeusi zikaweza kuharibiwa. Haya yamejengwa na titanium na yameundwa ili kuweza kubakia baada ya kupasuka, na hakuna ushahidi wowote kwamba yameharibiwa yote. Kwa hivyo tuna hali hapa ya kiajabu. Kilichopiga jengo la saba lakini liliweza kushuka, na kuna ushahidi mwingi kwamba kulikuwa na mabomu ndani ya jengo hili, jinsi ambavyo umesikia kwa hao wachambuzi. Kwa hivyo, je, miundo mbinu ya ndege, kuna sehemu zilizobakia na kuna dhahiri kwamba ndege hii ilipopiga jengo hili, kwa sababu tuna mabaki mengi ya ndege hili iliyobaki, likiwa na milipuko mikubwa, na kuna sehemu za ndege hizi zilizobaki. Na kawaida kwamba ndege inapoanguka kuna mabaki yanayobakia, na huwa uyachukua na kuyaangalia. Siku tatu kabla ya mambo hayo, kabla ya majengo haya kuanguka, kwamba zile hisa za ndege hizi ziliweza kuuzwa, na ziliuzwa kwa gharama kubwa, na watu wengi walizinunua, na benki nyingi ziliweza kuzinunua. Labda kuna mtu aliambiwa kwamba kuna kitu kingefanyika. Lakini cha kushangaza ni kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja katika nchi yenu ya Canada ambaye alikuwa gerezani, na waliweza kumkamata katika kamari na kumfunga gerezani, na baadaye akamwambia kwamba niache nikwenda kwa sababu mimi ni mjasusi wa CIA, nilikuwa napeleleza kuhusu ulanguzi wa hela, lakini hawakumruhusu kwenda, na baadaye akawapa watu wake pale CIA, na baadaye CIA ikaona aibu kuhusu jambo hili, na baadaye ikakataa kuhusu mambo haya, na akawa amekasirika kwa sababu akawa ameona amesalitiwa. Na haya huwa yanatokana kwa mambo haya. Kwa hivyo akaandika barua kabla mambo haya kufanyika, akionyesha mambo ambayo yangetokea hivi karibuni, na akataja kwamba ndege fulani zingeweza kuruka na kuanguka katika Pentagon na Twin Towers. Na watu hawakuweza kuona kama ni kweli, lakini ilipofanyika barua hizi ikaweza kutoka. Kwa hivyo huyu ni CIA aliyesema kwamba mambo haya yangefanyika. Kwa hivyo amua we peke. Huyu Ata ambaye wanasema kwamba aliyepanga mambo haya akiwa na ujuzi mdogo tu wa kurusha ndege, kwamba kwa ustadi kabisa aliweza kuendesha ndege hizi, na inashangaa kwamba alipata dola 15,000 kutoka katika shirika la upelelezi wa Pakistani, na hao watu walikuwa wanafanya kazi na Marekani. Lakini story haiishii hapo. Pale Pentagon, ukweli kuhusu kwamba kuna uovu pale Pentagon. Nani aliandika mambo haya? Huyu ni mwanasayansi wa kisiasa anayeitwa Thierry Meyssan, na ana mambo ya kusema. Nani aliyefanya haya? Je, kwamba walikuwa na majina ya watu hawa, lakini hakuna ukweli na ushahidi kwamba watu hao walikuwa kwa ndege. Na hii ndiyo kisa hicho. Na wale wa abiria walipogonga gorofa hizi, Lakini hii ndio ya kushangaza sana kuhusu ndege fulani iliyoingia Pentagon. Na hii ndio picha zilizotolewa.
The dates were strangely.
Angalia tarehe pale ni tofauti kwamba walizitoa siku ya pili. Unachokiona pale ni moshi pale, hakuna sehemu ya ndege. Hiyo ni sehemu ambayo hauioni, hakuna picha. Na pale kuna mgongo na kuna moto, na baadaye hapa moto mkubwa unauona. Kwisha. Ukiangalia ukutani, haya ndiyo yaliyobakia. Hakuna sehemu ya ndege hizo kubwa zilizobaki. Hakuna sehemu. Hakuna.
Whatsoever.
Hiyo ndio shimo lililopatikana baada ya tukio, na hii ilifanyika baadaye. Swali ni kwamba kwa nini hakuna sehemu ya ndege katika eneo hili? Na angalia kwamba zile boksi nyeusi zilikuwa zimetoweka. Na shimo hili ni dogo sana kwamba ndege ile kubwa iliingia pale ndani, kwa sababu hakuna sehemu duniani ambapo hakuna sehemu ya ndege zilizobakia.
There was just nothing.
Lakini cha kushangaza mno
Interesting in this situation is when you
kwamba taifa la Matali litakapotawala dunia, basi kanisa Katoliki litakuwa limetawala dunia. Huyu ni Archbishop Quigley.
go back to the
Turudi nyuma katika kisa hii ya Septemba 11, kwamba ukitaka kutawala dunia lazima uwe na uwezo wa kuingia dunia nzima. Ndege hii iliyogonga Pentagon na ndege hili lingine ambayo ilianguka kiajali, ati kuna nyingine iliyoanguka kiajali, na kwamba kulikuwa kuna magaidi ndani ambao walishindwa na wananchi. Jambo la kushangaza ni kwamba
struck the ground and never,
ndege hiyo iligonga ardhi, kwamba ilianguka, na kwamba iliposhuka chini
and the mayor and the first people
kulikuwa na shimo ndani, na watu walipoenda pale wakapata shimo pale na hakuna kipande cha ndege kilichobakia.
whatsoever.
Hakuna hata kipengee kidogo. Kwa hivyo ndege lote ikaweza kuingia ndani ya shimo ambayo haikuwa kubwa, na hakukuwa na mabakia wala boksi nyeusi. Jambo kama hili haijawahi kufanyika tena. Lakini cha kushangaza sana ni mambo haya, kwamba watu waliokufa ndani ya ndege hiyo, kwamba watoto wao ama waliokuja kurithi hawezi rithi bila mwili. Lakini katika upelelezi waliweza kupata kila mwili na damu yao na sehemu za mwili ambayo iliweza kupeanwa kwa familia hizi. Hakukuwa na sehemu ya ndege, hakukuwa na kitu kama hicho kilichopatikana, hakuna sehemu ya ndege yoyote, lakini wangepata miili ya binadamu. Je, hiyo inaleta maana katika akili? Haileti maana yote. Na baadaye wanasema kwamba kulikuwa na simu zilizopigwa kati ya ndege na Pentagon. Wanasema hivyo. Na jambo lilikuwa ni kwamba ilikuwa ni magaidi wa Kiarabu wameshambulia ndege hii. Na simu hii ilipigwa na simu ya mkononi. Lakini waligundua kwamba ikiwa umepiga simu na simu ya mkononi lazima iwe imerekodiwa. Na hivyo basi wakakuta kwamba hakuna rekodi yoyote ya simu kama hiyo. Kwa hivyo Pentagon ikasema hapana, kwamba hatukupata simu hiyo kutoka katika simu ya mkononi, lakini tulipata katika simu ya ndege. Lakini walipofanya uchunguzi waligundua kwamba ukipiga simu na simu ya ndege lazima uweke kedi yako pale. Kwa hivyo lazima kuwako na ubadilishanaji wa hela pale, lakini hakukuwako na rekodi kama hiyo. Kwa hivyo Pentagon ikabadilisha tena ikasema kwamba hiyo ni kweli, lakini Lakini ilifanyika kama simu ya jumla.
But it That's why
Ati ndio maana hakuna credit card iliyotumika. Kwa hivyo yule bwana alikuwa amesahau credit card. Lakini huwezi piga simu kama hiyo kwa ndege, na hivyo basi kisa hicho kikapotea. Kwa hivyo hapa kuna ndege nne, hakuna sehemu ila tu ile iliyopatikana katika Twin Towers. Kuna shimo katika ardhi na hakuna ndege inayoonekana pale, lakini miili ya watu inapatikana. Mambo haya ya kushangaza sana. Walikuwa wamefanya mipango ya operesheni kama hii ambapo wangeweza kudanganya dunia kwa kuleta ndege moja ipande juu na watu wakaondolewe na nyingine ikaweza kupaa na watu wasijue. Hii imefanyika katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo jiulize maswali haya. Je, ingewezekanaje kwamba mambo haya yote yangeweza kusota kidole kwa mtu yeyote pale nje? Baadaye kukaja na anthrax baadaye, na baadaye yule mtu yeyote aliyetoa oni kwamba limetoka katika maabara ya ndani, kukawa na kimya. Hebu tusiendelee na mambo haya Septemba 11, kwamba tukusema ni fulani alifanya hivi. Jambo la kweli ni kwamba ni jambo la ajabu. Na ukiangalia watu wakuu katika nchi ya Marekani, ama iwe ni Albright ama watu hawa wote wanafanya ikiwa na namna ya kimashetani na mambo haya yote. Huyu Clinton hapa anapokea mkate wazi na anasema kwamba ati si Mkatoliki. Jambo hili haliwezekani. Hillary Clinton anavaa nini? Angalia tai inayozuka ambaye ni ya kimasoni. Huyu ni Cherie Blair, anatumia nembo hizo za kimasoni. Wakuu wa nchi makina Margaret Thatcher, yeyote aliye, wote wako katika makundi haya ya kisiri, licha kwamba ni vikundi vya dini ama vya kisiasa, licha kwamba ni wa Marekani au kutoka eneo ya mashariki, wote wako ndani. Kabla hatujaendelea, hebu tuweze kujiuliza, je, nini inafanyika katika nchi za Afrika? Tutaweza kuzungumza haya baadaye. Unapoangalia Afrika na Rumi, utapata wazo kuhusu mfumo huu mpya ulimwenguni. Afrika na jinsi ambavyo wameitendea Afrika imekuwa mfano ambacho kitakachotokea katika ulimwengu mzima. Viongozi wa Afrika na madikteta wa zamani kama Idi Amin, hawa watu wamepata uhamisho na ni wamasoni wakubwa. Ukienda katika Afrika ya Kusini, kwa mfano Afrika ya Kusini ambapo kulikuwa kuna shida ya ubaguzi wa rangi, watu wakuu waliofanya kazi pale walikuwa wamasoni. Huyu ni Vorster aliyekuwa rais, naye anatoa ishara ya kimasoni na alikuwa masoni. Ukiangalia Mandela, yeye ni Prince Hall Freemason. Kwa hivyo upande wote huu wapo katika jamii moja ya siri. Na ukiangalia De Klerk na Nelson Mandela, kuna hali moja tu pale. Mandela analinganishwa na Yesu Kristo, wanamuinua juu. Kuna thesis na kinyume, na anapata mkate wazi, na lakini anakataa kwamba yeye sio Mkatoliki. Anasema yeye sio Mkatoliki. Kwa hivyo sheria ya Kikatoliki inasema kwamba huwezi kupokea mkate huo bila kuwa Mkatoliki. Kwa hivyo watu hawa ni kitu kingine. Hapa anafanya ndoa ya Kihindu na mjane wa Samora Machel. Na Samora Machel ni hadithi nyingine, na maneno yake ya kupinga Ukristo ni ya kihistoria.
Na pia alikuwa na harusi ya Kiyahudi katika sherehe hiyo, na Uislamu pia, akionyesha kwamba dini zote ni moja. Uso mpya wa kisiasa ni wa Kimasoni. Na katika mwaka wa 92 ilijulikana kwamba Mugabe wa Zimbabwe angechukua mashamba ya watu walikuwa wanaishi pale. Haya ni kabla ya yeye kuyafanya haya. Mugabe anakwenda kuchukua mashamba ya wazungu haraka sana. Hii ilikuwa katika mwaka wa 1992. Siku hizi ni wazi Der Spiegel iliweza kuchapisha kwamba Wajerumani lazima watupwe nje. Huyu ni Kissinger akionyesha kwamba wazungu lazima watupwe nje ya Afrika. Huyu ni rais wa sasa wa Afrika Kusini Thabo Mbeki na Mugabe, wao wanashikana mkono kwa mkono kwa swala hili. Anakataa kukemea Mugabe kwa kuchukua mashamba kwa nguvu. Katika nchi ya Afrika Kusini wakulima 400,000 wamekufa au wameuawa kwa sababu wameweza kuondolewa kutoka katika mashamba yao. Hakuna ambaye anasikia mambo haya duniani. Zimbabwe ipo katika magofu, na tunapata nini pale? Jengo kubwa mno imejengwa pale na inaitwaje? Jengo la Kijesuiti. Kwa hivyo Wajesuit wanaongoza katika nchi hiyo. Hapa ni shule ya kisasa ya Kijesuiti na nchi yote ipo katika magofu. Wanatayarisha kwa mambo makubwa mwishoni, na viongozi wote wa weusi wao katika upande ule mmoja tu, wapo katika klabu moja. Na je, mpango huu duniani ni nini? Angalia nembo hiyo ya Afrika Kusini, utaangalia ndege wale, utaangalia taji ya Mithra na mianzi saba. Mfano huu wote unaangazia kitu kimoja. Tunaenda kupitia utaratibu mpya wa kiuchumi wa mpango huu wa dunia, na haya ni nukuu kutoka katika Kanisa Katoliki. Na ningependa kukuambia kwamba hauna uzoefu wowote sasa, unayosubiri kuja ni makuu. Naweza kukwambia mambo haya na isije kwa sababu na uzoefu kwayo. Ningependa kukuambia kwamba nitatoa katika nukuu mbalimbali. Kwa mujibu wa sheria ya kikanon, udhibiti wa mali yote ya Kanisa Katoliki ni mali ya Papa. Mambo haya nitatoa ni yana nukuu. Kila kitu iko na nukuu au barua, kupitia barua ama kitu kingine. Ukomunisti ulichukua mali yote na ikawa mali ya serikali. Ubepari unasema mali ni ya mtu binafsi na hakuna mtu ana haki ya kuichukua. Na ikiwa basi watatengeneza kinyume na unyume, basi kuna kitu cha katikati ambacho tutahitaji. Kwa hivyo upapa uliweza kulaani ukomunisti na pia ukalaani ubepari. Kwa hivyo mpango mpya huu duniani itakuwa ni kitu katikati hapo. Kwa hivyo tuangalie mambo haya. Mtazamo wa kiuchumi wa Kikatoliki. Thomas Aquinas aliandika kwamba hakuna nakala yoyote juu ya uchumi, lakini wazo ya Aristotle ni ya msingi kuweza kuelewa msingi wa kiuchumi wa kanisa Katoliki. Je, Thomas Aquinas alisema nini? Kwamba mawazo ya kiuchumi ya Kikatoliki, jinsi ambavyo yamejengwa na mapapa na barua zake, imechangia mambo haya. Ufyudeli ulijenga ujamaa katika zama za kati, ufashisti pale Italia, Hispania na Ureno, unazi Ujerumani katika karne ya 20, na uingiliaji kati na mgawanyo wa mali katika nchi za kimagharibi na theolojia ya ukombozi katika Amerika ya Kusini na Afrika katika karne ya 20. Inamaanisha nini? Aquinas alisema milki ya mambo yote kwa pamoja ni sheria ya asili. Aliandika kwamba milki ya mambo yote kwa pamoja na wote ni sheria ya asili kwa sababu kuweka tofauti ya mali na utumwa hayakuletwa kwa asili, bali yaliletwa kwa ajili ya faida ya binadamu. Inamaanisha kwamba mali ni kwa manufaa yetu yote. Unaweza kuwa nayo lakini ni kwa manufaa yetu yote. Jamii ya bidhaa, aliandika, Yameweza kuwekwa kwa sheria za asili. Si kwamba sheria ya asili inaonyesha kwamba mambo yote lazima yaandaliwe kwa wote. Inasema kwamba unaweza kuwa na vitu, lakini kwa sababu kuna mgawanyiko wa mali ambao si kwa mujibu wa asili, wanasema mambo haya yote. Wanasema kwamba kuwa na mali si jambo la asili, bali ni kuweza kufuatana na ushauri wa kibinadamu. Aliandika akisema, kwa hivyo kitu chochote ambacho unacho kwa wingi ni kwa kupitia sheria asili kwa lengo la kuokoa maskini. Unaweza kuwa na vitu chochote ambacho unacho, lakini kitu ambacho ulicho nacho kuliko na unavyohitaji ni kwa ajili ya manufaa ya watu wote. Je, ina mantiki? Kwa hivyo je, ukijenga madarasa mawili ya watu, matajiri na maskini, au ikiwa kuna jambo ambapo kuna madarasa mawili ya matajiri na maskini, na utaangalia katika dunia kwamba mataifa matajiri ni ya Kiprotestanti, mataifa ya Kiprotestanti ndio tajiri, na hivyo basi ukiwa na mpango wa kuondoa urithi wao ili tena uweze kuwa kiongozi, na hivyo basi waweze kuomba miguuni pako kwa mambo kama hayo. Hebu tuweze kuangalia jinsi mambo hayo yatafanyika ili kuwasaidia maskini, kwa sababu bidhaa ni kwa ajili ya wengine kwa sheria asili. Kwa hivyo hamna dhambi ikiwa maskini atachukua mali ya matajiri au majirani zao. Thomas aliandika kwamba wakati ambapo kuna haja, mambo yote ni mali yote ni yetu. Kwa hivyo basi haitaonekana kuna dhambi kwa kuchukua mali ya mtu mwingine, kwa sababu haja imeifanya iwe ya kawaida. Kwa hivyo jambo hili ya kusaidiana, ikiwa nitaona jirani yangu kwenye shida, kama mimi ni Mkristo mwema nitamsaidia. Lakini hapa kuna sheria. Ikiwa basi jirani yangu ana haja, kwa hivyo nani anayeamua haja? Yeye ndiye anayeamua haja. Mimi nina haja, mimi nina haja, na hivyo basi na haja ya televisheni na sina, na wewe unayo, na una fedha na unanunua nyingine. Kwa hivyo nahitaji televisheni yako, kwa hivyo nitaichukua bila kutenda dhambi. Kulingana na hii ni kweli. Na ikiwa je una gari na yeye hana gari, anaweza chukua bila kutenda dhambi kufuatana na Thomas Aquinas. Yaani mambo ya zamani sana, lakini unaweza dhani kwamba hayawezekani sasa. Sio tu kuchukua mali ya mwenzako sio uhalifu, ni halali kwa mtu kujisaidia na haja yake kupitia mali ya mtu mwingine kwa kuchukua wazi au kwa siri. Wala jambo hili si wizi. Sio wizi kuchukua mali ya mtu kwa siri wakati ambapo una haja kubwa, kwa sababu jambo ambalo umeichukua kwa msaada wa maisha yake ni mali yake. Kwa hivyo ikiwa ana haja, mtu anaweza chukua mali ya mwingine kwa siri ili kumsaidia jirani wake anayehitaji. Jambo haya yanashangaza mambo haya. Je, unajua kwamba ikiwa nitaacha mali yangu bila uhifadhi pale Afrika Kusini na mtu akaingia pale, siwezi mtupa nje. Yupo ndani kwa sababu ana haja, na hiyo ni sheria. Na unafikiri ni sheria ya Afrika Kusini? Hapana, ni sheria ya Uingereza pia, na ni sheria ya dunia nzima sasa, lakini haijaweza kutekelezwa kwa sababu mambo hayaruhusu ili iweze kutekelezwa. Na hivyo utakapoanza kufungua mipaka na mamilioni ya watu maskini kuanza kuingia, hivyo kutakuwa na haja kubwa. Je, walifanyaje kuhusu haja pale nchi za nje? Kwa hivyo katika nchi ya Afrika Kusini unapoenda katika likizo na kurudi, nyumba yako inachukuliwa na huwezi kuwatupa nje, kwa sababu mali ipo katika jina lako na lazima ulipe mambo haya. Kwa hivyo haja ikafanya iwe ya kawaida. Kwa hivyo huyo mtu akaingia pale. Je, hiyo ni hali? Ndiyo, inazidi kuwa mbaya. Mafundisho ya Kikatoliki kuhusu mali binafsi iliweza kutiwa kauli mbiu ya kikomunisti kwamba kutokana kila kadri ya uwezo wake, kila mmoja hufuatana na haji yake. Kwa hivyo haki za kibinadamu ni muhimu zaidi kuliko hali zamani. Ni imani ya Lyndon Johnson kwamba tutachukua kutoka kwa walio nacho ili kuwapa wasio nacho ambao wanahitaji sana. Lyndon Johnson alisema mambo haya. Je, ni bara gani hilo? Inaonekana ni katika mafundisho ya ufashisti, unazi, theolojia ya ukombozi na uingiliaji kati na ujamaa.
Kwa hivyo kuhusu bidhaa ya kimataifa, huyu ni John Paul wa pili akizungumza haya katika mwaka 1977 kwa waraka juu ya wasiwasi wa jamii. Ni lazima kueleza mara zaidi kanuni, tabia, mafundisho ya kijamii ya Kikristo. Mali za dunia hii ni kwa watu wote. Haki ya mali binafsi ni halali na muhimu, lakini haina uwezo wa kubatilisha thamani ya kanuni hii. Mali binafsi kwa kweli ni chini ya mikopo ya kijamii ambayo ina maana kwamba ina kazi kiundani ya kijamii. Msingi huu na usahihi wa kanuni ya ulimwengu ya marudio ya bidhaa. Anasema hivi, jambo ambalo Thomas alisema ndilo ninacholisema. Unaweza kuwa na mali binafsi. Kanisa Katoliki inaruhusu uwe na mali binafsi, lakini haitoshei tu kwamba mali hiyo ni ya kwako tu. Kwa hivyo siku moja unaamka na kwa shamba lako pale kuna wavamiaji, na unaita polisi kwamba watoe hawa watu, ama unawaambia kwamba tokeni katika mali yangu, lakini wanakuambia niache licha nitakupiga kichwani. Unawaita polisi, njoo unisaidie hapa, watu wanakuja kuvamia shamba langu. Wanakuambia hapana, wana haja, una ardhi kubwa sana, ishi nao. Papa Paulo wa sita alisema wazi katika mwaka 1967 kwa barua yake ya maendeleo ya watu kwamba kila mtu ana haki ya kupata katika ulimwengu huu kila ambacho ni muhimu kwa ajili yake. Jambo la kuvutia, baraza la hivi karibuni ilitukumbusha jambo hili kwamba Mungu ana lengo kwamba dunia hii ni kwa matumizi ya kila binadamu. Hivyo basi, ikiwa watu watafuata haki na kuungana kwa upendo, wataunda bidhaa, kwa hivyo zitakuwepo kwa ajili ya watu wote. Na hivyo haki ya namna yote kuhusu mali hii lazima iweze kufuata kanuni hii. Inamaanisha kwamba ikiwa nina haja ya vitu ya viwandani naweza kuvichukua. Kwa hivyo naendesha gari langu na tunapata utekaji nyara kila wakati, na hapa majambazi wanaingia na kuambia toka nje, na nawapa gari langu, na ikiwa sitawapa, je, nini ninachopata? Nitapigwa risasi kwa sababu ana haja ya gari langu. Kwisha. Katika kanisa langu pale nyumbani tumekuwa na utekaji nyara baada nyingine. Hata mchungaji wetu walimpiga, wakajaribu kumuingiza ndani ya gari pale, wangemuua. Aliweza kupambana nao na baadaye akatimka mbio bila gari lake. Je, unafikiri kuna hatua yoyote iliyoweza kuchukuliwa? Hapana. Mara pale mara pale. Je, unafikiri kuna hatua kubwa wakati ambapo wakulima wanapouawa na kufurushwa? Utaona tu ni mambo ya hapa na pale, lakini hakuna kitu kinachokofanywa kwa sababu mikono ya polisi imekatwa. Sheria inasema hivyo, hawezi fanya jambo lolote. Siku nyingine kuna waendesha pikipiki wawili waliokamatwa na kutekwa nyara na wanabunduki watano wakihitaji gari lao. Walikuwa na silaha kwa sababu waliweza kutarajia mambo hayo na wakaweza kujitetea wenyewe na kujeruhi mmoja. Unadhani walifanywa nini? Hao waendesha pikipiki walikamatwa na kufungwa jela. Wamefungwa vifungo kwa kumjeruhi mtu bila ya haja. Wangewapa baiskeli zao. Unaona? Unaona jinsi mambo haya yameweza kubadilika. Gaudium et Spes katika Vatican II, John Paul II anasema hivi: ikiwa mtu ana muhimu uliokithiri, hivyo basi ana haki ya kununua anayolitaka kutoka kwa utajiri ya wengine. Je, nani anayeonyesha haja? Ikiwa kuna watu wanaozidi kwa njaa, baraza hii inawapa ambia serikali kwamba wao ni wa baba. Ikiwa mtu atakufa kwa njaa, wewe umemuua. Kwa hivyo mali ya binafsi ni kinyume na maadili. Hivyo basi serikali zote zina maadili ya kugawanya bidhaa kwa wale wasiokuwa nao. Je, umeweza kusikia habari za ugawaji wa bidhaa hivi karibuni kuhusu mambo haya? Ndiyo, kutakuwa na mgawanyo hivi karibuni na bidhaa zote, hata zile za viwandani pia. John Paul II alitangaza kwamba watu wote lazima wawe na bidhaa hizo, ambayo ni lengo lao ni kwa matumizi ya kawaida yote ya asili na ya kiviwanda.
Mimi sina chochote, nimeandikwa tu katika karatasi, serikali imechukua mali yote. Hivi karibuni basi maisha yangu lazima yatolewe katika mambo haya. Ikiwa basi una mshikano na mali zako, hebu ziache kwa wakati huu, kwa sababu hivi karibuni tutakuwa na kugawanya na hautabakia na chochote nyeupe nyeusi wa Protestant ambao watafanya kuhusu mambo haya. Na ikiwa watu wanateseka kwa njia nyingine, wanasema ni wazi tu, hamna shida, ugawaji utafanya hivyo hivyo. Rerum Novarum. Nani aliyewahi kusikia Rerum Novarum? Ni barua ya Papa ambayo iliweza kutolewa, ambayo inanukuliwa hadi siku hii. Papa Yohana kwa hadi siku hii wanarejea nyaraka hii. Papa John II anasema kwamba ni waraka ambayo ndio msingi wa mfumo mpya wa dunia. Anasema ni vizuri tuweze kujifunza. Moja ya kauli ya Kirumi inasema kwamba ni kuhusu masuala ya kiuchumi na ni ya Rerum Novarum kuhusu madarasa ya kazi. Waraka huu wa kanisa ya Kirumi unasema kwamba umaksisti ni adui kubwa wa utaratibu wa kibepari. Pius akiandika kwamba anasema kwamba alitangaza kwamba kuwa ni kanuni usioweza kwenda kinyume ambaye itaweta umoja wa kibinadamu. Hebu tuangalie kwa ushahidi mwingi kwamba mafundisho ya kijamii ambayo kanisa imeweza kuweka kwa karne hizi zote ni kupitia barua Rerum Novarum iliyotolewa miaka 70 iliyopita. Kanuni na mapendekezo yaliyomo humo ni nzito ambazo kumbukumbu hazitaweza kusahau. Huyu ni Mater Magistra, upapa ukizungumza. Papa Pius alisema kwamba barua Rerum Novarum ni muhimu kukomesha ubepari na kuanza tena zama ya kuingiliwa na serikali. Je, umesikia jambo hilo? Hebu tuangalie yanamalizikaje. Rerum Novarum ilikuwa ndiyo mamlaka ya kimaadili ambayo serikali zote lazima zifuate. Serikali ngapi? Pius aliandika, si ajabu kwamba chini ya mafundisho ya uongozi wa kanisa, mapadre wengi waliojifunzwa wameweza kuleta ufafanuzi wa matatizo ya kijamii kwa wakati wetu. Chini ya uongozi wa Leo, Rerum Novarum basi iliweza kutoa Ukristo upya wa kijamii ambaye inaweza kukuzwa kila siku kwa watu wengi sana. Hebu angalia kwa umakini, ni wale wachache waliochaguliwa ambao tumewachagua kuwa viongozi. Kwa hivyo yeyote anayefanya kazi katika vikundi vya siri kama Knights of Columbus, hawa wanafanya kazi kama watu waliochaguliwa. Ni mibaraka makubwa kwa hawa watu. Na mafundisho haya ya Rerum Novarum iliweza kuanza kufanya kazi katika jamii za nje za Kikatoliki. Na hawa masuala haya ya Kikatoliki yakaanza kuwa mafundisho makubwa kwa dunia nzima. Je, tunaenda wapi? Tungependa kujua. Kwa hivyo tuweze kufurahi kwamba mafundisho ya Kikatoliki yaliyofundishwa zamani yameweza kuingia katika dunia ambazo sio za Kikatoliki.
Those picked men
Wale waliochukuliwa ambao tumewaita wasaidizi wa kanisa wamekuwa ni watu muhimu. Huyu ni John Robbins akiandike. Katika ufashisti, wale ambao wana mali watazitunza, lakini kwa kutumia mali yao ni kwa watu wote. Ufashisti ni usoshalisti ambayo uliweza kuambatana na usoshalisti. Hiyo ndio mambo haya yanahusu. Tunapozungumzia mageuzi ya taasisi, kwa hivyo serikali inakuwa kuu na ni kwa ajili ya watu wote. Je, serikali itaenda kufanya nini kuhusu mambo haya? Majaribio na uhuru wa kiuchumi lazima uishe, na maisha ya kiuchumi lazima yaweze Kwa mipango ya serikali. Je, nani anataka kudhibiti maisha yako ya kiuchumi? Serikali. John Paul wa pili aliandika katika Sollicitudo Rei Socialis kuhusu mambo ya jamii kwamba ni muhimu kueleza mara tena kwamba tabia ya mafundisho ya kijamii ya Kikristo kwamba mali za dunia ni kwa ajili ya watu wote, mali binafsi ni chini ya mkopo ya kijamii. Haya ni mambo ambayo yatathibitiwa, aliandika. Maneno haya ya kizamani ya Kikarista ambaye alisema kwamba bidhaa ni kwa madhumuni ya wote. Tuna tatizo kubwa ya usambazaji kwamba kwa mambo yaliyokuwa kwa ajili ya watu wote. Ndipo kukaja theolojia ya ukombozi, na Pius aliweza kuandika katika waraka wa ukomunisti kwamba katika karne yetu kwamba kumekuwa na tatizo hili kubwa. Nani aliyetengeneza tatizo hili? Waliweza kutengeneza matatizo haya ili walete ufumbuzi wanaotaka. Kwa hivyo katika Afrika waliwainua wachache na kuwakandamiza raia, kisha wakageuza mambo haya na kutengeneza wanayohitaji. Walijenga ukomunisti, kisha wakajenga machafuko, nje ya machafuko wakajenga utaratibu wa kijamii wanaohitaji. Kwa hivyo utawala wa pili wa ugaidi ukaweza kuletwa na upapa. Papa Camilo alipigwa risasi mwaka huo kwamba Mkatolika siye mwana mapinduzi anaishi katika dhambi. Papa Yohana wa pili aliandika kwamba kanisa haitatetea haki ya kibinadamu na kusaidia mageuzi jasiri ili kusababisha usambazaji bora wa bidhaa, ikiwa ni pamoja na bidhaa ya kidunia kama vile elimu, huduma ya afya na nyumba na kadhalika. Na je, katika mapinduzi ya Kifaransa tuliweza kujifunza nini? Tuliweza kugundua kwamba haki za kibinadamu ndio zitakazotawala dunia, kwamba kuna haki za mali na kumiliki kila kitu. Tunaamini kwamba theolojia ya ukombozi ni ya wakati huu na ni lazima. Hivyo ndivyo Papa alivyosema, sio mimi. Haya ni mambo ya Papa moja kwa moja katika barua yake hiyo, kwamba ni lazima kuanzia hatua mpya ya kithiolojia yaliyo mila ya mitume, na ananukuu Rerum Novarum. Franklin Roosevelt alipochaguliwa aliweza kumtengeneza Professor Ryan kuwa mtawala. Ryan aliandika katika mwaka 1931 kwamba wafanyakazi wana madai juu ya viwanda kwa ajili ya maisha kutoka katika wakati walianza kazi hadi wanakufa. Kwa hivyo ikiwa kiwanda kitakifanya, basi serikali itaifanya. Hebu tuangalie haki za kibinadamu. Una haki ya uhuru wa kuanzilisha vyama vya wafanyakazi, haki ya utamaduni, haki ya kuhamia, haki ya chakula, haki ya mavazi, haki ya kupata huduma ya matibabu, mshahara, kuishi, haki ya mazingira salama, haki ya maisha ya kifamilia, haki ya kumiliki mali binafsi, haki ya kufanya kazi, haki ya kufanya kazi, haki ya pensheni, haki ya chama, haki ya usalama, haki ya uadilifu, haki ya kupata huduma, haki ya kugoma, haki ya kupata elimu, ajira, sifa nzuri, heshima, taarifa sahihi, ulinzi wa faragha, mafunzo ya kitaalamu, elimu bora, haki ya kupata huduma ya afya ya kutosha. Nyingi sana hizi. Je, unaweza kudhibiti mambo haya je?
If you're going to control
Ikiwa basi utadhibiti kila nyanja ya mambo haya, lazima basi uweze kudhibiti nyanja ya maisha ya mtu. Huwezi kuwa na uwezi kwenda chooni katika siku zijazo bila kufanya maombi mara tatu kwa Vatican.
they're going to control every.
Wao watadhibiti kila nyanja ya maisha yako. Hivi ndivyo watakavyofanya. Na serikali inaenda kwenda kuwa kubwa mno.
Now, where's the money going to come from?
Je, fedha zitatoka wapi?
From you.
Zitatoka kwenu.
Now, when the money comes from you,
Fedha inapotoka kwenu, je, nini kitafanyika kuhusu mali yako halisi? Itakuwa kidogo kidogo na kidogo. Inamaanisha kwamba watu wa tabaka la kati litatoweka.
Je, kulikuwa na madarasa mangapi ya watu wakati wa zama za kati? Zilikuwa mbili tu. Kulikuwa na ufoduli, yani wajinga, na kulikuwa na daraja la juu lililodhibiti kila kitu. Sasa ikiwa utachukua ajira katika nchi yangu, ajira ilikuwa katika 50% na katika Ujerumani ilikuwa chini ya 1, na baadaye ikapanda kutoka 2 hadi 20. Sasa kukosa ajira Ulaya umekuwa juu kwa sababu nchi za mashariki zinaanza kuingizwa katika Ulaya na lazima kuwe na ugawanyaji wa mali. Hivyo basi inazidi kushuka shuka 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 chini. Utafiti wa hivi karibuni wanakuuliza una mavyumba vingapi na wangapi wanaishi pale na mambo mengi. Je, walifanya haya lini na katika nchi gani? Katika nchi za ukomunisti. Na je, kulitokea nini ikiwa jumba lako ni kubwa kuliko mahitaji? Basi mwingine angepewa kwa sababu wewe hauna haja nayo. Kwa hivyo walikuja katika nchi yangu, na hivyo basi lazima ungeweza kujiandikisha katika eneo yoyote na uweze kupiga kura nje ya eneo lako kwa sababu eneo lako limeandikwa kwa jina lako. Kisha wakaja katika nyumba yangu na wakaniambia dini yangu ni nini. Nikamwambia mimi ni Mkristo. Wakaniambia dhehebu gani? Nikamwambia sio kazi yako. Wakasema ni kazi yangu. We ni kazi gani? Nikamwambia hapana, sio kazi yako. Una vyumba vingapi waliniuliza. Nikamwambia vya kutosha. Tunataka kujua vyumba vingapi unavyo. Nikamwambia ninavyo vya kutosha. Wakaniambia tunataka kujua hasa. Nikamwambia kwa nini basi mnataka kujua? Naweza kutengeneza nyingine hivi karibuni, sio kazi yenu. Unajua unaweza ingia katika shida ukijibu haya maswali. Kwa hivyo lazima yaweze kuwekwa kwa watu wote ili kufanya maisha yawe kibinadamu. Je, unajua kwamba kuishi maisha ya kibinadamu ndiyo fundisho ya Kikatoliki ya uokovu? Na nitaweza kuweza kuthibitisha mambo hayo hivi karibuni, ambapo anasema kwamba kuokolewa ni kuishi maisha ya kibinadamu. Inamaanisha kwamba ufalme wa ulimwengu kuhusu Katoliki ni ufalme wa Kikatoliki ikiongoza ulimwengu na kuupa kila mtu uwezo wa kuishi maisha ya kibinadamu, yaani ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji yako. Je, unapenda mfumo huu? Je, unaipenda? Unajua nini? Biblia inamuita mtu wa dhambi. Sasa kuna neno lingine kuhusu ugawaji wa mali, na nimekuambia jambo hili, inaitwa wizi. Ni wazi. Biblia inasema usiibe. Usiibe. Inamaanisha kwamba usimtwae kitu cha mtu na kumpa mwingine. Hiyo ni wizi, ni kuvunja amri ya Mungu. Je, ni sahihi? Tutaona kwamba mfumo huu wa haki za kibinadamu unavunja amri zote za Mungu, jinsi ambavyo tutazidi kwenda. Wakati Mungu alipowapa Waisraeli ardhi, je, aliwagawaniaje ardhi? Kama urithi wa milele. Ilikuwa ni ardhi yako. Ahabu alitaka shamba la Nabot, na Nabot alimwambia, sitatenda dhambi dhidi ya Bwana kwa sababu ardhi hii nimepewa kama urithi wa milele na kwa watoto wangu. Mungu anampa kila mtu kipande ambacho ni chake. Wao wanauchukua na kuigawanya kulingana na mahitaji, lakini wewe unazidi kulipa. Hali ngumu hii ya siku yetu inaifanya basi kwamba mamlaka ya umma kuingilia mara nyingi katika masuala ya kijamii, kiuchumi na utamaduni, yaani mtaguso wa pili wa Vatican. Kwa hivyo wataingilia kati kila nyanja ya maisha yako. Longvolt Poperton, kwamba Gorbachev anamsifu Papa kwamba Papa yuko sawa anapohitaji mpango mpya wa ulimwengu. Katika mwaka 1991 huko San Francisco nilisema kwamba Papa anatoa wito kwa ajili ya mpango mpya wa dunia. Albert Einstein anasema kwamba tamaa za kibinadamu kwa ajili ya amani inaweza kuwa barabara tu kwa kuundwa kwa serikali ya dunia.
Na moyo wangu wote ninaamini kwamba mfumo wa dunia wa mataifa huru inaweza tu kusababisha ushenzi, vita na ukatili, na kwamba sheria tu inaweza kuhakikisha maendeleo kuelekea kistaarabu ya amani duniani. Huyu bwana alisema mambo makuu.
He also states,
Aliweza kusema hakuna wokovu kwa ustaarabu au hata jamii ya binadamu zaidi ya kuundwa kwa serikali ya dunia. Huyu ni Albert Einstein.
what did U Thant, former secretary,
U Thant, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa zamani, anasema kwamba dunia nzima ndiyo maono ya watu wakiishi kwa umoja na amani, na mambo haya yanawezekana. Je, walisema kwamba bila kuwa na dunia, umoja wa dunia hatuwezi kuwa na amani. Winston Churchill alisema kwamba uumbaji wa mamlaka ya dunia nzima ni lengo la kuelekea kwa mambo ambayo tunahitaji. Charles de Gaulle alisema kwamba lazima mataifa ya ungane, la sivyo yataangamia. Je, utafanya hii ni ili jambo hili liweze kuwepo? Ni kwa kutengeneza machafuko hadi kila mtu atamani kuacha uhuru wake. Katika nchi ya Afrika Kusini, natoa mihadhara hii kwa umma. Watu wamekata tamaa, wanaibiwa, wanaondolewa katika nchi, mashamba yao, na nyumba zetu zinaonekana kama gereza. Hatuwezi kwenda kulala bila kufunga kila kitu. Katika eneo langu dogo kumekuwa na mauaji na mauaji na wizi, ujambazi mkubwa, na hakuna kitu ambacho kinafanyika. Polisi hata hawajali, hata watoki nje, kwa sababu kuna mtikisiko mkubwa katika eneo lote na hawezi hata kukabiliana nayo. Kwa hivyo nani anafikiria kuhusu matatizo yako? Peleka katika hawa watu wa kulipa hawa. Wanaingia ndani na wanachukua karatasi zako zote na kuzichoma. Hivyo wanafuta rekodi yako, wanauza kila kitu na zingine wanajitunzia kwao. Wanasema kwamba ni wakati wetu wa ugawanyika. Ulikuwa na ardhi, sasa ni yangu. Hivyo ndivyo inavyoenda. Hii ndio wanaita New World Order. Karibuni katika New World Order. Bertrand Russell anasema kwamba uwezekano tu ni kwamba serikali ya dunia au kifo. Manifesto ya kibinadamu inasema kwamba tujenge jamii ya kimataifa. Robert Muller aliyekuwa katibu mkuu msaidizi anasema ni lazima tufanye haraka kufikia serikali moja ya dunia na dini moja ya dunia na kiongozi moja wa dunia. Na shangaa nani atakayekuwa huyo? Hawa ni majina makubwa ambaye nayo yataja hapa. Hawa ni watu wakuu. Hawa hawabashiri tu. Mara nyingi watu wanadhani kwamba nabashiri tu. Watu hawa ndio mabashiri wakubwa. Je, kuhusu huyu bwana? Tuliona jinsi ambavyo amani ingekuwepo. Wanasema amani lazima ikuwepo. Hiyo ni kwaya inayoimba kwamba watakuja kuabudu kwako Bwana. Wanaimba kwamba dunia yote kila kona itakuja kupiga magoti mbele ya Bwana. Na wanapiga magoti chini ya Papa ambaye ndio Bwana na mtawala wa ulimwengu huu.
Pope calls for a new world order.
Papa anaita Kwamba tuwe na mpango mpya wa duniani. Aliweza kutoa hotuba yake ya mwaka mpya kuhusu mpango mpya wa dunia. Ningependa kukuambia leo hivi kwamba hii New World Order lengo lake si kuwaunganisha mataifa ambayo Mungu aliweza kuyatenga mbali, lakini kutokomeza Uprotestanti kutoka katika uso wa dunia. Na hasa ile namna ya Uprotestanti ambayo unakataa kupiga magoti kwa Papa. Uprotestanti wa aina hii lazima utokomezwe, na tutaweza kuona kwamba katika mambo haya ambayo ataweza kutengeneza, mambo haya yamewekwa tayari hivi sasa, yapo tayari, nitayaweza kuweka hadharani. Kwa hivyo usikose hotuba lingine. Sasa tumeanza kuingia katika pahali penye joto. Nitatia mambo ukutani na watasema wazi ni nani aliye na watatizo wa kuondolewa. Sio Uislamu, ni mtu mwingine. Usikose fundisho lingine. Lakini kabla sijakuwa, ningependa kukukumbusha kwamba Yesu alisema kwamba mambo haya yangetokea. Na ikiwa basi najua, ikiwa basi naelewa kwa akili zangu zote kwamba shetani, kwa sababu yule joka alimpa nguvu zake, anaanzisha ufalme wake katika dunia hii. Kwa hivyo badala ya kuwa na tamaa na hofu na kuogopa, najua kwamba wakati ni mfupi sana, na najua kwamba Bwana anakuja hivi karibuni. Na hivyo basi, kulingana na mimi, nimeweza kujiondoa kutoka katika mali yangu. Ikiwa basi nitakuja nyumbani wiki ijayo na nimkute mke wangu mahala fulani katika chumba kingine kidogo, na nyumba yangu imechukuliwa na mtu fulani, hivyo nitasema sawa, hakuna shida, itachomeka siku moja, itaharibiwa wakati Bwana atakapokuja kwa mwangaza wake. Kwa nini usichukue? Kuwa na furaha sana. Na nitaingia mahala fulani, nitajenga nyumba ya miti hivi, na ikiwa watachukua gari langu nitamwambia hamna shida, nitanunua nyingine basi, na ikiwa sina uwezo wa kununua nitatembea, sijali. Lakini watu ambao wanapoteza mali na wanapatwa na hofu na wanajiua, wengi kwa mamia wanajiua. Ikiwa watajua ujumbe huu na wajue tunaelekea wapi, je, wangeweza kujiua? Hapana. Wangekuwa na tumaini. Wangesema tupo katika mchezo mkuu wa siku za mwisho, na haya ndiyo mambo yanayofanyika, na hawa watu wanamkubali Kristo Yesu na wanasema, Bwana niokoe, sio kutokana na dhambi zangu, lakini uniokoe na dunia hii. Mimi nina hamu ya ufalme wako. Je, unajua sera ya serikali katika utawala wa Mungu? Kwamba kila mtu katika ufalme wa Bwana anapata makao katika mji uliojengwa na nani? Uliojengwa na Mungu. Na jina lako limeandikwa pale. Una makao ya mji. Katika mbingu mpya nini inafanyika? Mungu anasema kwamba hakuna tena wao watakaojenga na wengine kuishi ndani yao. Kwa hivyo utafanya nini? Wao watajenga, Biblia inasema, nao watapanda mizabibu. Na hakuna tena utakapopanda mizabibu na wengine waje kula. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kutakuwa na maisha ya pale nje ambayo utakuwa ya kilimo, ambayo Mungu atabariki, na ni ya nani? Itakuwa yako milele. Milele na milele na milele. Hiyo ni sera ya Mungu. Kwa hivyo nani anayejali kuhusu atakayofanya? Na jicho halijaona wala sikio halijasikia maajabu ambayo Mungu amewaandalia wao wampendao. Hiyo sio tu utukufu tu wa kuona mfalme wetu mbinguni, ni pamoja na yale ambayo yanayofanya maisha ya mazuri. Na ufalme mpya huu ni nzuri na unastahili kusubiri. Natamania ufalme huu itakuwa ni sehemu kuu, na Tutaweza kuona dunia hii ikitoka katika mbaya kwenda mbaya zaidi. Na sitaki kuwadanganya kwamba itakuwa bora. Nitakwambia kwamba itazidi kuwa mbaya, mbaya zaidi. Kitu kilichofanyika katika mapinduzi ya Ufaransa ilikuwa ni utangulizi wa kitakachotokea dunia nzima. Kutakuwa na machafuko ambayo huwezi kuamini. Lakini ukiwa katika ulinzi wa aliye juu, hakuna kitu kitakachokufanyikia. Kwa nini usimkubali basi? Kwa nini usiseme Yesu Kristo, nataka uwe mkombozi wangu? Kwa nini usiseme Bwana, safisha maisha yangu, hebu tutembee pamoja, kwa sababu serikali yako ni moja tu yenye dhamani. Nafikiri unapoangalia usoni mwake na kusema huyu ni Mungu wangu, nimekuwa nimemsubiri na ataniokoa.